It's like a second home.
Haya, tukisalia na timu ya taifa Harambee Stars bwana, tuangazie bwana huyu amekuwa tatizo ukimtaja jina hawa bwana mabeki wapinzani ama timu pinzani wanaingiwa na kiwewe, wanahangaika zaidi. Namzungumzia Ryan Ogam ambaye alipiga wa mwisho wake na kutesa zaidi mitandaoni, Wakenya wakifurahia zaidi kwamba anajiunga na klabu ya Wolfsberger kule Austria bana. Anazungumzia safari yake imekuwaje kule nyuzi joto, kuweza kuangazia kwamba miundo msingi, mabadiliko ambayo yalikuwepo kati ya klabu yake ya zamani ambayo ni Tusker na klabu yake ya sasa hivi ya Wolfsberger, na pia anazungumziaje kuhusiana na maandalizi ya timu ya taifa Harambee Stars. Ogam huyu hapa.
Kwanza maybe niseme structures, vile then professionalism, vile wameweka structures zao, I think ni top sana ukiangalia na vile maybe Kenya iko. Nasema Kenya tuna try, but level ya huko ni tofauti of course, na sema hiyo pia inakuja na different kind of discipline na kila kitu, but sema ni different kiasi. I think ni friendly mbili poa. Kuangalia kwa kujaribu kutest quality yetu as individual na as a team pia. So I think leo ni tizi ya kwanza, so I think from leo ndo tajua, but mentally nasema tuko prepared on what's ahead, na naomba itakuwa poa hizi game mbili.
Haya, huyo ni Ryan Ogam.